Hii ni Day2 News, bado tunazidi kukupa jinsi ambavyo hali halisi inaendelea katika uchaguzi wa majimbo mbalimbali, kura za maoni kwa upande wa CCM. Sasa moja kati ya stori kubwa ambapo ipo ni ushindi wa Dr. Godwin Mollel ambaye ni mbunge anayemaliza muda wake pale katika jimbo la Siha, lakini pia ni naibu waziri wa afya, ambapo taarifa ambazo tumezipata ni kwamba Dr. Godwin Mollel amemwangusha Agrey Mwanri ambaye aliwahi kuwa mkuu wa mkoa wa Tabora, lakini pia mbunge wa jimbo hilo hilo la Siha kwa tofauti ya kura nyingi kwelikweli. Kwa mujibu wa matokeo ambayo Day2 News tumeyapata ni kwamba jumla ya vituo vya kupiga kura pale Siha kwa wajumbe wa CCM vilikuwa ni vituo 17, ambapo Dr. Mollel amepata jumla ya kura 2646 dhidi ya kura 1275 za Dr. Agrey Mwanri. Kwa hiyo maana yake ni kwamba wajumbe wa CCM wamempitisha kwa kishindo Dr. Mollel, na hii inakuwa ni mara ya pili mfululizo kwa Dr. Mollel kumshinda Agrey Mwanri, kwa sababu katika uchaguzi wa mwaka 2020 kama huu huu wa wajumbe wa CCM Dr. Mwanri alishindwa na Dr. Mollel tena, lakini katika uchaguzi ule kama unakumbuka, tofauti ilikuwa ni takribani kura moja peke yake, lakini ukiangalia katika uchaguzi huu unaweza ukaona Mwanri ameangushwa sana, kwa sababu Mollel ana kura 2646, jumla ya kura 1275. Kwa hiyo ukipiga hesabu hapo unaona ni zaidi ya kura kama 1400 ambazo Dr. Mollel amemshinda nazo Agrey Mwanri. Sasa pale katika jimbo la Siha watasubiri CCM vikao vya kamati kuu ili kupendekeza jina moja, lakini kwa mujibu wa kauli ambayo iliwahi kutolewa na mwenyekiti wa CCM na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, alisema ya kwamba safari hii wajumbe ndio ambao wataamua kwa asilimia kubwa. Basi inadhaniwa hivyo kwamba Dr. Mollel ndiye ambaye atapeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi CCM pale katika jimbo la Siha. Umekuwa ni uchaguzi katika jimbo la Siha ambao umekuwa na vibweka vya aina yake. Utakumbuka siku ya leo Dr. Mollel alilalamika kwamba mke wake alitekwa pamoja na gari lake kushambuliwa, hivyo pia akamshukuru kamanda wa polisi ambaye anahusika na Siha pale, kwa maana ya kwamba alifanya kazi nzuri, lakini ilikuwa ni gumzo kubwa kwenye mitandao, watu wakashangaa vipi mke wa Dr. Mollel ambaye ni naibu waziri na mbunge anayemaliza muda wake Siha na mgombea ubunge ambaye anaomba tiketi kwa ridhaa ya Chama cha Mapinduzi CCM, mke wake kutekwa. Kwa hiyo ilikuwa ni story kubwa ambayo pia iliingia katika headline ya vyombo mbalimbali vya habari, huku watu wengi wakiwa wanashangaa. Lakini imekuwa ni kampeni ya aina yake, kwa sababu utakumbuka Agrey Mwanri naye si mwepesi, amekuwa mbunge wa jimbo hilo la Siha kwa vipindi tofauti tofauti kabla hajapoteza ubunge wake mwaka 2015, na alishindwa na huyu huyu Dr. Mollel. Wakati huo Dr. Mollel mwaka 2015 alikuwa ndani ya chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, akamshinda Dr. Agrey, akamshinda Mwanri akiwa CCM. Baadaye Mollel akahamia CCM akashinda tena, alafu mwaka 2020 akamshinda tena Dr. Mwanri kwenye kura za maoni kabla ya kumshinda tena mwaka huu 2025. Kwa hiyo Mollel amekuwa akimshinda Dr. Mwanri mara kwa mara, na huyu Mollel pia ni mzoefu wa siasa za Hai, ukiachilia mbali taaluma yake ya udaktari, amewahi pia kuwa mwenyekiti wa vijana pale katika jimbo la Siha, I mean katika jimbo la Siha nimechapia hapo ni jimbo la Siha ndilo ambalo tunamaanisha. Kwa hiyo picha iko hivyo. Mkuu wa mkoa wa Tabora wa zamani na mbunge wa jimbo hilo la Siha Mwanri amepoteza tena kwa mara nyingine mbele ya Daktari Mollel ambaye ni naibu waziri wa afya. Hii ndiyo hali halisi pale Siha.
Day 2 News.
We enlighten the dark.